Zote inatakiwa zifuate.
Tumieni binadamu jamani.
Ukisema wewe uogope kutulipa sisi hiyo shilingi 30,000, faini yake ni kuanzia 500,000 mpaka milioni 50.
Ili ngoja mama ni hivi. Mama ni mama, naomba kitu kimoja ni mama, naomba kitu mama, naomba kitu kimoja.
Hiyo ndio faini yake, au kifungo cha miaka 2.
Naomba kitu kimoja mama, naomba ni msaada wenu.
Kwani usilipie bili yako kama unafanya biashara, unatumia maji kwa ajili ya biashara, kwani usilipie?
Unafanya biashara, unajua kabisa biashara,
Idi Muhamedi, mmiliki wa shamba la maua la Goa Kigoma Ujiji, amekamatwa na mamlaka maji safi na usafi wa mazingira Kigoma KUWASA kwa tuhuma za wizi wa maji, ambapo amekuwa akifungua mita na kufunga mpira kwa ajili ya kumwagilia bustani yake. Mtuhumiwa huyu ambaye anatajwa kuiba maji kwa muda mrefu na kuyatumia kumwagilia shamba lake la maua la biashara amefikishwa katika kituo kikuu cha polisi mkoani Kigoma kwa ajili ya taratibu za kisheria kuchukuliwa.
unajua hilo ni kosa unalolifanya,
Ni sahihi mama. Ni sahihi.
lakini nahisi ni biashara, ina maana unapata pesa, unajua kwamba maji yanahitajika kutumika. Kwa nini usitumie maji kwenye nani yanayopita kwenye miti?
Ni biashara, ni biashara kipindi ambacho cha maji hahitajiki, kipindi cha mvua. Na kipindi cha jua kama hichi hamna kitu. Tuko tunashinda tu hapa ikifika jioni.
Lakini sasa mzee, kama uliogopa kutoa shilingi 30,000, 40,000 ya bili, faini yake unaijua ya kuiba maji?
Ndio maana nimeombeni wanangu, jamani msaidie.
Yaani hapa haina kusaidiwa, ina maana taratibu zote inatakiwa zifuate.
Tumieni binadamu jamani.
Ukisema wewe uogope kutulipa sisi hiyo shilingi 30,000, faini yake ni kuanzia 500,000 mpaka milioni 50.
Ili ngoja mama ni hivi. Mama ni mama, naomba kitu kimoja ni mama, naomba kitu mama, naomba kitu kimoja.
Hiyo ndio faini yake, au kifungo cha miaka 2.
Naomba kitu kimoja mama, naomba ni msaada wenu.
Kwani usilipie bili yako kama unafanya biashara, unatumia maji kwa ajili ya biashara, kwani usilipe bili?
Unafanya biashara, unajua kabisa biashara yako kinachohitajika ni maji.
Eh? Eh?
Kununua hakuna.
Kwa nini bili usilipie maji?
Eh? Kwani usilipie bili? Wewe unaogopa kulipa shilingi 30,000, unafanya biashara kubwa kama hii. Eh?
Hakuna kununua mama, biashara ndio tatizo.
Hamna mtu anayefanya biashara isiyokuwa na faida.
Mama, naombeni mchango wenu, chochote mtachokiomba mimi nisaidie ili tulimalize hapa, naombeni msaada wenu.
Hili haliwezi kuisha hapa, hili ni tatizo baba.
Sisi hatujaja kuomba mchango.
Hili ni kosa umelifanya na lazima lifike kwenye sheria.
Hatujaja kuomba mchango.
Kama mnavyoona, huyu mteja alikuwa akituibia maji ni kwa muda mrefu, ambapo alikuwa anatuibia maji kwa njia ya kufungua mita. Yuko na vifaa vyote, spana za kufungulia mita, alikuwa anaweka mita pembeni, anachomeka mpira. Akishachomeka mpira anaendelea kumwagilizia maua yake. Kama mnavyoyaona maua huku yamestawi, ni kwa maji ambayo yalikuwa hayapiti kwenye mita, ndio aliokuwa anatumia kunyeshea. Na hii hapa mnayoiona ndio spana aliyokuwa akiitumia mteja huyu kwa kufungua mita yetu. Baada ya kufungua, kama mnavyoona, mita ameiweka pembeni. Hapa amechomeka mpira, ina maana huu mpira unaenda moja kwa moja kwenye share garden. Ndio maana zoezi hili lilikuwa likifanyika baada ya kumaliza kwenye share garden, alikuwa anarudishia ili kuonyesha kwamba hapa hamna chochote kinachoendelea.
Mtuhumiwa mwingine anafahamika kwa jina la Janet Msigwa, mkazi wa Burega, ambaye naye amefikishwa kituo cha polisi kwa kosa la kuunga mpira nyuma ya mita na kutumia maji hayo katika choo na bafu lake.
Hii laini ya huku chini ilikuwa inasumbua. Ilivyokuwa inasumbua tukampigia simu ndio akaja akasema tununue mpira mwingine. Yeye mwenyewe ndio akaja kutuuzia mpira mwekundu. Maana ukija kuangalia mpira mwekundu unaanzia huku nyuma ambako bomba lilianzia kuleta shida ya maji. Akasema tubadilishe mpira. Na huyo amesema anakumbuka kama ulikuwa ni mweusi huo nchi moja. Ndio akaja tukampa hela, akaja na mpira akatutengenezea yeye mwenyewe.
Nani huyo?
Dogo.
Dogo anafahamika kwa jina hilo tu Dogo.
Si ndio tunamjua hivyo kwa jina la Dogo.
Lakini unajua kwamba fundi ambaye anapaswa kukutengenezea huku nyuma ya mita ni fundi kutoka mamlaka ya maji peke yake na sio fundi kutoka mtaani.
Hapana. Mimi nilikuwa sijui.
Wakati mnajaza fomu mlisoma masharti vizuri. Masharti yanakutaka wewe kuanzia kwenye mita kurudi nyuma mpaka kwenye bomba kuu.
Mbona aliyejaza na mimi kwa kweli sikumbuki, maana yake maji ni muda mrefu. Na aliyejaza ni marehemu.
Kwa hiyo ni muda mrefu huyo dogo aliwaunganishia.
Kwa
Yaani ili kitendo sio cha muda mrefu. Kile kipindi maji ambacho yalisumbua laini ya huku chini.
kina muda gani? Kina muda gani?
Akasema tuhamie huku juu.
Kina muda gani?
Sio muda mrefu sana.
Dada, unataka kuniambia wewe hujui mara lini
Mbona laini
Anasema hivi wewe umesema kuna muda gani?
mmebadilishia?
Na mimi kwamba sio muda mrefu.
Mwaka.
Mwaka hujafika, kama miezi 6 hivi, maana ndio alibadilisha mpira mwekundu.
kama mnavyoona hapa tumefika kwa mteja wetu, na hii ndio mita yake na hii ni gate valve yake ya nyuma ya mita. And tumejaribu kuifunga, lakini kama mnavyoona hapa, hili ndio bomba lake la nje analotumia kupata maji. Tumejaribu kulifungua lakini maji hayatoki. Lakini tukienda kwenye miundombinu yake, Miundombinu ya maji yanayokuja huku chooni, mtaona kule tumefunga kwenye mita yetu na mita haitembei, lakini huku maji yanatoka chooni pamoja na bafuni maji yanatoka. Ina maana mteja huyu alikuwa anatuibia maji huku chooni pamoja na bafuni. Maji yaliyokuwa yanapita kwenye mita ni maji ya bomba la nje peke yake. Kama mnavyoona hapa ni baada ya kuchimba kwa huyu mteja wetu, tunaona hili bempa kubwa lekundu linalopita ndo linatoka kwenye main linapeleka maji kwenye mita yetu ambayo yanapita kwenda kwa mteja. Hayo ndo maji yaliyounganishwa kihalali, lakini utaona hapo kumeunganishwa T ambayo hiyo T ndo inapeleka maji chooni. Ina maana hayo maji yanayopita hapo ndo maji ambayo hayapiti kwenye mita, ni maji ambayo tunaibiwa.